Hii videos ina views 16.3 ambayo ni sawa na 16,286 views ndani ya siku kama wiki mbili hivi inaendea, lakini imeingiza watch hours masaa yani ya kutazamwa karibia 976.6 na subscribers 248, lakini kiwango chake cha pesa nikija kukuonesha utashangaa sana, kwa sababu yani hauwezi kabisa ukazania kama kiwango hiki cha pesa kimeingizwa katika video hii. Sasa video hii bwana imeingiza. Naam, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Seif Mastory, hasa watu wengi huwaga wanadhani kuwa YouTube inafanya kazi bure tu na hailipi. Sasa leo nipo hapa kukuonesha ni kiasi gani cha pesa ambazo nimeingiza katika video ambazo nimeziona zimefanya vizuri sana katika mwezi huu uliopita. Sasa katika video hizi bwana zitakushangaza kitu kimoja, kwa sababu unaweza kuona video nimepata viewers nyingi sana lakini kiasi chake cha pesa kinakuwa kidogo, lakini kuna video ambayo nimepata viewers chache sana lakini pesa inakuwa nyingi. Kwa mtu ambaye hauelewi habari kuhusu YouTube unaweza ukashangaa, lakini kwa YouTubers wengi sana vitu hivi kwa wao ni vya kawaida, kwa sababu YouTube huwaga hawaangalii tu namba za viewers. Unaweza ukapata viewers nyingi na pesa ikawa kidogo, lakini vile vile unaweza ukapata viewers kidogo na pesa ikawa nyingi. Sasa bila kupoteza muda bwana, ngoja kwanza nikuoneshe video hizi, lakini kabla sijakuonesha nitamani nikuelezee kitu kimoja ili mradi uelewe na ujue kiasi gani ambacho mtu huwaga anaingiza kwa kutumia akiposti maudhui yake kwenye mtandao wa YouTube. Kwanza YouTube huwaga wana mfumo ambao unaitwa RPM na CPM. Hizi RPM na CPM hizi ndicho kiwango ambacho YouTube wanalipa kwa ajili ya matangazo, na kiwango kingine ni kwa ajili ya wewe ambacho unaingiziwa kwa idadi ya viewers kadhaa kulingana na video yako na aina ya video yako ulioitengeneza. Sasa RPM na CPM huwaga zinatofautiana kwa sababu unaweza ukawa na RPM kubwa na vile vile unaweza ukaingiza kiasi kidogo. Kama unavyoona hapa, mimi hapa CPM yangu moja, yani kwa viewers 1000 kiwango changu cha pesa ambacho huwaga naingiza ni 0.87 kama unavyoiona. Hiki ni kiwango changu cha pesa ambacho naingiziwa kila baada ya views 1000 katika video zangu. Sasa kila mtu huwaga ana CPM ya kwake yeye, kwa sababu CPM huwaga hazifanani, inalingana na aina ya maudhui yako na urefu wa maudhui. Alafu kitu cha pili, YouTube huwaga wanalipa kwa mfumo wa matangazo. Sasa yale matangazo yakiwa mengi katika video yako, yani video moja ikitangazwa, yani ikiwekewa tangazo zaidi ya matatu manne, na hela inazidi kupanda. Na vile vile video yako ikiwa haina matangazo mengi, yani katika video yako inaonyesha tangazo moja au mawili, basi hela huwaga ni chache. Sasa ndio kitu hiki ambacho kimenikuta katika hii video yangu ambayo imepata views nyingi, lakini kwa ajili tu ya ufupi wake na udogo wake, kiasi chake cha pesa ilichoingiza ni kidogo sana. Alafu sasa kabla sijakuonesha kiwango cha pesa nilichoingiza katika video yangu, nataka nikwambie kitu kingine. Kuna kitu ambacho kinaitwa viewers engagement. Yani engagement ni ile hali ya video zako kupokelewa na watazamaji wako. Hiyo ndio engagement. Sasa engagement vile vile itabidi iwe kubwa ili mradi video yako ipate views nyingi, ili mradi pesa iongezeke. Kwa sababu gani nasema views nyingi pesa inaongezeka? Kwa sababu kile kile kidogo kikiwa kikubwa na kikiwa kinapata watazamaji wengi, basi lazima kiwe kikubwa tu kwa hali yoyote, japokuwa inategemea na aina ya maudhui yako, lakini hakuna kinachoshindikana hapa chini ya jua. Basi kuna hii video yangu moja ambayo ilipata views nyingi sana, lakini kitu cha kushangaza basi views zake zilizokuja ni chache mno na hela iliyokuja ni chache mno. Sasa unaweza ukajiuliza kwa sababu gani, lakini na mengi ya kukuambia, kwa sababu hii video inaonekana kuwa matangazo yake yalikuwa yanaonyesha kwa uchache mno, ndio maana hata kiwango chake cha pesa kilichokuja ni kichache, kwa sababu ingekuwa inaonyeshwa matangazo mengi isingekuja kiwango kichache cha pesa. Sasa kuna kitu chengine hapa ambacho inabidi nikueleze ukijue mtazamaji wangu. Kama unaona hii videos ina views 16,000 ambayo ni sawa na 16,286 views ndani ya siku kama wiki mbili hivi inaendea, lakini imeingiza watch hours masaa yani ya kutazamwa karibia 976.6 na subscribers 248, lakini kiwango chake cha pesa nikija kukuonesha utashangaa sana, kwa sababu yani hauwezi kabisa ukazania kama kiwango hiki cha pesa kimeingizwa katika video hii. Sasa video hii bwana imeingiza $1.22. Ukiconvert katika hela ya Kitanzania ni kama 5,000 hivi au 6,000. Sasa watu wengine huwaga wanaweza wakajiuliza hivi kwa sababu gani video hii ina views 16,300 lakini kiwango chake cha pesa ni kama ni hiki. Yani watu wengine wanaweza kusema kidogo, lakini hiki sio kidogo, kwa sababu ukiviconvert, yani ukivichanganya na video zingine unaweza kukuta ni kiwango kikubwa sana cha pesa. Lakini kwa sababu ya aina ya udhui niliyolitengeneza, hii ni movie recap, basi ingekuwepo udhui lingine ambalo linabeba mada kubwa sana, mada nzito, basi unaona pale kiwango cha pesa kingekuwa na kingepanda zaidi. Lakini vile vile katika maeneo ambayo video hii imetazamwa, wameitazama Tanzania na Kenya kwa asilimia nyingi, Kongo, Mozambique na Uganda wameitazama tu kwa asilimia ndogo, kwa sababu hata zile nchi ambazo zinalipa matangazo makubwa inaonekana hata katika hii video hazipo kabisa, kwa sababu nchi kama tunavyojua nchi ambazo zinalipa matangazo makubwa ni Marekani na nchi zingine huko za Asia ndo zinazolipa kwa matangazo makubwa. Sasa video hii bwana, kumbuka imepata views 16,300 na kiwango chake kilichoingiza ni kama hiki hapa unachokiona hadi leo kimeingiza kiwango hiki unachokiona. Sasa kuna hii video nyingine ambayo ina dakika karibia 10 hivi. Sasa itakushangaza kwa sababu video hii yenye dakika karibia 10 kiwango chake kilichoingiza na ile yenye dakika chache, nisamee hapo kumrazi kidogo. Video hii yenye dakika 8 kiwango chake kilichoingiza na ile video yenye dakika chache inaweza ikakushangaza. Kama hapo unavyoona hii ni 15,712 ambao video hii ina dakika 8, na hii hapa ni 16,165 ambao video hii ina dakika 9, lakini kiwango cha pesa kilichoingiza ni tofauti na ni kikubwa zaidi ya ile ya mwanzo. Sasa subiri hapa nikuoneshe kiwango gani kwanza kilichoingiza. Kwanza kabla sijakuonesha video hii bwana, mapokezi yake hayakuwa makubwa sana kwa sababu mtandao kidogo hapo unasumbua, mtandao kidogo hapo upolo, ndio maana unaona vitu vinachelewa kufunguka, lakini itafunguka tu kwa sababu itafunguka tu, usiwaze wala nini. Haya, hii hapa ina views 15,800, lakini vile vile bwana imepushiwa kwa watu 180,000 na impression yake, yani watu walivyoipokea ni kwa impressions through click rate ni 5.2, ambayo kwa YouTube ni nzuri, lakini itabidi kwanza niboreshe zaidi. Lakini vile vile engagement yake ni 3.06, yani hizi ni dakika hizi ambayo watu yani kwa wote kwa ujumla alikuwa ukipiga yani kwa kucalculate waliotazama dakika 1, dakika 5 unapata dakika 3, ambayo ni nzuri kwa video. Dakika 8 ni nzuri kidogo kiasi, lakini audience wake wengi sana walioitazama ni wa kutokea Afrika, yani namaanisha Tanzania na Kenya ndio kwa asilimia kubwa. Hapa sina audience wote wa Ulaya, ndio maana hata kiwango chake cha pesa ninachokiingiza ni kichache. Kiwango chake cha pesa kilichoingiza ni $1.44. Sasa watu wanaweza wakashangaa kwa sababu gani hii videos yenye views 15,000 na ile video yenye views 16,000, videos yenye views 15,000 imeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kuliko ile videos ya views 16,000. Lakini hii yote ni kwa sababu ya YouTube huwaga pesa zao wanazogawa ni tofauti. Kwa hiyo usishangae mtu anapata views nyingi lakini kiwango chake cha pesa ni kidogo, na vile vile usitazame mtu anapata views chache na kiwango chake cha pesa ni kikubwa. Hii yote ndio YouTube. Basi na wewe kama ni ushuhuda wako umeshaupata sasa leo, basi nakukaribisha kujiunga na kazi ya YouTube, kwa sababu na wewe unaweza ukajiingizia chochote kitu Mungu atakachojalia. Kila mtu na bahati yake, usikatae kujaribu. Asante sana kwa kunisikiliza. Shukrani na chao. Bye. Ni mimi hapa Seif Mastory, tutakutana tena katika vitu vinavyokuja huko baadaye mbele.
nitakuelekeza, kama ninakijua siachi kukwambia.